Sasa Bi Khadija Omar Kopa tunaweza tukasema amejipata mama yetu mzaa chema, acha ale matunda yake. Leo utaenjoy kinomanoma na hili vibe la bi mkubwa. Pesa imetumika, imefanya kazi yake, lakini pia wanasema make it rain, si ndio? Tafuta pesa upunguze makasiriko. Leo bana, komenti zote za makasiriko hatutaishi nazo, cause kuna watu wamesema jamani, hakuna kitu huwa kinanishangaza mimi pia, hasa ninapokutana na jumbe za watu ambao wanasema wakikuona unatumia pesa wanakutolea mifano kwamba kuna watu wana shida na pesa, kuna watu hawajapata hata buku ya kula, kuna watu wanahitaji msaada wa kujenga misikiti, kuna watu wanahitaji misaada ya kujenga makanisa, mashule and vitu kama hivyo vingi tu. Kwa maana hii huruhusiwi kuenjoy, unatakiwa kukumbuka kuna watu wana shida na hiyo buku. Sasa sidhani kama hii ina make sense. Mimi nikujuze tu pia kwamba kama unahitaji kusaidia mtu msaidie, lakini pia kumbuka kwenye maisha kuna kitu kinaitwa kuishi. Hautoweza kusaidia watu kila siku ndugu yangu, hautoweza kukomboa watu kila siku. Kuna time pia wewe unatakiwa kujikomboa, uhuru wa kwako, au vipi bwana? Usishindwe kuenjoy kwa sababu fulani unaamini hana buku. Kumbuka hata wewe wakati una buku kuna mtu hiyo buku hana. Sasa utashindwa kula hata ndizi barabarani, ukisema da, hii buku nataka kula ndizi, kuna mtu hajala hata ubwabwa, basi nikampatie. Acha kulileti watu wanaotumia pesa nyingi na watu wanaokuwa hawajapata pesa. Ndio maana kuna time unaona hata watu wenye pesa wanaenda kusaidia watoto wasiojiweza na nini, na kuna time wanajitoa out wenyewe, wanakwenda Mangorongoro huko Maserengeti, wanaenjoy, wanatumia pesa. Hizi nimezizungumzia kwa mujibu wa komenti nyingi za watu ambao huwa mnalalamika mnapoona mtu anatumia pesa, mnaleta mifano ya kuna watu hawajala leo, kuna watu hawajafanya vipi. I say hutaweza kufanya jambo lolote ukiwa na mawazo kama hayo. Ukipata muda wasaidie watu, lakini pia ukipata muda wa kuenjoy as usual, fanya kama unavyoweza. Jana ni siku ambayo Bi Khadija Omar Kopa amemwaga pesa nyingi sana bana, akitoa kama zawadi ya birthday, na watu wakasema hizi ndio pesa sasa za Simba la Masimba Dangote. I don't know kwa nini watu huwa wanaamini pia kwamba pesa zinazokuwa zinatumika na kwa mfano familia ya Zuchu hasa Bi Khadija zinakuwa ni pesa za Diamond Platnumz, kwa tunafahamu pia Zuchu licha ya kuwa mwanamke lakini anafanya kazi nzuri na anapewa pesa nyingi sana ambazo zinamfaa pia kumpa mama yake akatamba nazo. Lakini pia yeye mwenyewe ni mfanyakazi poa, anaimba fresh, anapiga show kibao. Juzi tuliona Zanzibar pale alikuwa amealikwa akaburudisha vizuri sana. So anapewa pesa nyingi sana. Kwa hiyo ambao wanaamini ametapanya, kuna jamaa anasema da, pesa za Simba zinatapanywa huko, sijui mama Dangote akiziona anajisikia vipi. Haya ndiyo yale tunaita mawazo finyu, tungeyapunguza, kuna vitu tungeongeza kwenye vichwa vyetu bandogo. Sijui kama mnakuwa mnanielewa. Mimi naaminia kina manoma kile mnachoandika, but tunatakiwa kufikiri mara mbili. Watu wa enjoy. Kwa sauti ya Aristotle anasema tuna enjoy. Kwenye maisha hivi vitu vinaenda pamoja. Nadhani kwa muelewa utakuwa umenielewa kwamba namaanisha nini. Lakini wewe ambaye pia unaamini maisha ni kusaidia muda wote, ukipata buku mbili basi nenda kasaidie tu. Ukitaka kula kitu chochote unasema maybe fulani hana jero, basi fanya hivyo. Kumbuka pia mwili, akili na roho, nafsi vinahitajika pia kuenjoy. Hilo nimekukumbusha tu bandogo. Kwenye maisha ni kweli tunakumbuka sasa hivi, wakati wewe pia unaenjoy, umekaa maybe unafanya jambo lako, kuna watu hapo hospital huko wanahitaji msaada, lakini just imagine, inabidi uwaze mara mbili nini ambacho anatakiwa kufanya kwa wakati huo. Wanasema wakati sahihi kwenye maisha ndiyo jambo la muhimu, lakini pia wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sasa sijasoma hizo jumbe kwa watu wengi, nimeona mnatoa mifano kama hiyo ya kusaidia watu. Hongera mingi pia zimwendee Bi Khadija Omar Kopa, ametuonesha pia kwamba Januari inaweza kuwa kama Disemba alafu lisiharibike jambo lolote. Wanangu, kikubwa zaidi mimi nafikiri ni kupunguza lawama alafu maisha yaende. Si fresh eh? Karibu sana mwana Hot Chamber mwenzangu. Hii ni Hot Chamber, ndio kwanza tumeliwasha Januari, tuko na vibe ya 4G, tunaenda fresh ile kinoma noma. Mimi naitwa Samba and soon I will be back, tuendelee pia kuzungumza pamoja. Asante, chao.
Star.